On this Ukatiba caravan by the UGM Party Young Aspirants League, who are young men and women from across the country who are running for various political offices. And so today we're being hosted in Bungoma by one of the members of the UGM Young Aspirants League, Marvin Mabonga, who is running for MP in Kimilili, and I'd like him to speak to the press first.
My name is Marvin Mabonga. I am a member of the United Green Movement Party Young Aspirants League and also an aspirant for Kimilili constituency. Today, as a host here in Bungoma County, first and foremost, I want to welcome the United Green Movement family in our county. This is the most always deciding county in the general election. You remember in 2022, the difference between the winning candidate and the first runners-up, all those votes were summing up to the total votes that were casted in Bungoma County. So this is one of the most important places to visit. And so we as the United Green Movement Party, we are here to encourage the residents of Bungoma County at large in all nine constituencies, especially the young people, to come out and register as voters so that they can be able to cast their votes come 2027 general election. Another thing, we as the United Green Movement Party, of course, we stand for environment. And here in Bungoma County, we all know matters environment are very important. And so our aim is to ensure that we also make Bungoma County better than we found it. We keep it very green to ensure that the environment is okay. Today we are going to do a tour across the county. So we'll be beginning from Chesamisi and then we'll end up in Kimilili, but we'll cover most of the town centers here in Bungoma County.
Jambo la leo tuko hapa Bungoma County, tunashukuru kwa ukaribisho. Na pia ningependa kuongea tu jambo moja kwamba tunazidi kuwahimiza vijana wa Bungoma na Kenya kwa ujumla kwamba wajiandikishe kama wapiga kura, kwa sababu watu wanasema vijana ni viongozi wa kesho. Tunataka kusema kwamba vijana sasa si viongozi wa kesho, ni viongozi wa saa hii. Vile vile pia tungependa kuwaita vijana kwa chama chetu cha United Green Movement Party. Rais wetu wa sita David Maraga anazidi kuwahimiza kwamba vijana tujitokeze, tujiingize katika uongozi na tuweze kupeleka nchi yetu mbele. Asanteni sana.
Aware of what has happened. The oil scandal has confirmed and, in fact, has confirmed that what we have said in the past, that Ruto's government is a criminal enterprise. A criminal enterprise because everything that has been set up is a platform for looting. Look at SHA, look at the e-Citizen, and now the oil. There is no platform that Ruto has set up where he doesn't have personal benefit. And that has come out very clearly in the oil scandal. That's why we are urging Kenyans that we cannot afford to have Ruto continue terrorizing Kenyans. Ruto's government is literally perpetrating economic terrorism on the Kenyan people. And that has to be stopped. If you look at the taxes, everything that has been set up is taxation, and that taxation does not go to the purse. It goes to people's pockets. If you think about the affordable housing, affordable housing has one supplier of steel, Devki, where Ruto has interests, and it is the same one which is supplying even cement. As a result, you can ask all the hardware, I mean, dealers, they will tell you they've just been put out of market. So that's why we are saying you cannot have a government whose main objective is looting from the public resources and impoverishing the Kenyan people. That's why it is important that it is voted out so that we can restore the country. We reset the country back to the constitution. We restore sanity in the country.
and rebuild the economy which has been ravaged. That's what I want to say about the economic terrorism that Kenyans are suffering under. Wapendwa wa Kenya, tuko hapa Bungoma kuwasihi wananchi wajiandikishe ndio wapige kura. Kura ya mwaka ujao ni muhimu sana. Inatakikana kila mtu apige kura ili hii uongozi wa Ruto iondolewe. Uongozi wa Ruto ni uongozi wa wizi. Hakuna kitu ambao Ruto amefanya au ameanzisha ambao hajinufaishi yeye mwenyewe. Fikiria SHA. Kwa nini hakutumia ICT Authority? Anakuja na kampuni ambao ako na interest hapo na watu yako wako na interest. E-Citizen, same. I mean housing,
affordable housing.
Affordable housing, the same, eh? Affordable housing, wale ambao wanawaletea chuma ni kampuni ambao Ruto ako na interest, eh? Pamoja hata na cement. Wafanyabiashara wengine wamewachwa nje. Huwezi kuwa na serikali ambao inajinufaisha wakati wananchi wanaangamia. Tukikuja habari ya mafuta, inaitwa government to government. Kutoka upande ule pahali mafuta inatoka, ile kampuni ambayo zinahusishwa ni ya serikali, lakini ikija Kenya, ni kampuni ambao za Ruto na watu wake. Kwa nini hakutumia Kenya Pipeline? Kwa nini hakutumia National Oil Corporation? Hizo ndizo kampuni za serikali, lakini anatumia zake, na imekuja, imesemekana wazi ya kwamba anafaidika kutoka kwa hapo. Lazima Ruto aondolewe kwa mamlaka ili Kenya ianze, I mean, ianze kufanya mambo yake vile inatakikana na katiba. Sisi kama United Green Movement tunataka hii serikali itoke ili turudi kufuata katiba yetu, turudi kujenga uchumi wetu ambao umeshoroteka, na tuhakikishe ya kwamba wananchi wanashughulikiwa. Hatuwezi, na mimi nimeahidi ya kwamba siwezi, siombi hii kiti
kujinufaisha.
Kujinufaisha. Kwa hivyo ni vizuri tupige kura, tuondoe Ruto kutoka mamlakani.
Like.